Wanapata pension. Karibu sana Honorable Jane Kihara kutoka Naivasha.
Asante sana Mheshimiwa. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Your Excellency, the Deputy President Riggy G, Excellency Susan Kihika and all the governors present, viongozi wote, kanisa, waumini wote, Jesu nĩ mũrĩithi, ĩtũngĩgĩũka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Your Excellency, karibu Nakuru, na tena nikushukuru. Tulipoenda huko Ol Kalou, I had this leadership ya Wakorino wakituma your deputy ati wapatie siku Nakuru. So nilipoambiwa umepeana siku, nikaenda nikapima nguo ndio nisikue na ile ya siku hiyo, ndio nikae Mkorino. Your Excellency, wale tulisikiza mahubiri, hii serikali iliwekwa kwa maombi, kuna mambo mengi imefanyika. Wakorino wakasema tuombee nchi hii. Na asante sana kwa sababu kuna wengine tunakaa kama tulisahau ya kwamba hii serikali ilikuja kwa maombi. So thank you very much kwa kuwa ulipeana hii siku ambaye nilisikia ikiulizwa. Your Excellency, wacha nikushukuru kwa mambo ya ile janga ilifanyika kule Mai Mahiu. Pia huko tulipoteza watu wengi zaidi ya 60, na Wakorino pia wakawa hata wengi mpaka walilete maombi. Your Excellency, tumejaribu kuwatoa kwa kambi ndio waanze life upya. Ile imebaki ni resettlement. So nakuomba tu kulingana na vile uliahidi utumane ile mahali angaliwe ndio resettlement ianze, kwa sababu huko ni kubaya. Na pia jana hapo hapo Mai Mahiu tulipoteza watu 10 kwa ajali ya barabara. Tuendelee kuombea nchi yetu. Your Excellency, hii kanisa ya Korino, hata kama mimi sio Mkorino, Mkorino nusu, wanajua tunafanya kazi na hao. Yule kijana ambaye ni youth alileta memorandum ya youth, ni wa Maela, ni wa Naivasha, na hata alikuwa amesimama iye kiti ya MCA. Kwa hivyo ukiona nataka kazi ya uongozi, Your Excellency, jaribu kumfikiria. Hata hapa mimi niko na Mkorino. You challenged us Wakorino that we don't employ Wakorino. Nikawaambia mimi niko na Mkorino. Nimeona Muthoni, Mary Muthoni anafanya kazi ofisi yangu. Kwa hivyo hata kama serikali inaajiri, na sisi viongozi tujaribu. Asanteni sana. Mungu awabariki na muendelee kuombea nchi hii kwa sababu itasimama kwa maombi. Asante.